Una kazi utasemwa, ukiwa na kazi utasemwa. Kwa hiyo utabidi uchague mawili, usemwe una kazi au usemwe ukiwa na kazi unaingiza hela. Hizo zipo. Mtu anakupigia simu tena kwa sikukuu unakuta eti oh, mimi fulani uje hapa unichore nitapost Insta. Like serious, niache wateja wangu hapa kuta wengi na nini, nikufuate wewe tu. Sawa. Sisi siendi.
Hujawahi kufanya hivyo?
Yaani hiyo siendi kwa sababu hadi umeniona, kwa sababu umeona kitu kwangu.
Nikukaribishe mtazamaji wa Kaji TV Online, na leo hii nipo Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam. Lengo ni moja tu, kukusogezea kile ambacho pengine hapo nyumbani ama popote unapotazama interview hii, nadhani kitu hiki kinafanywa na mtoto wa kike peke yake ama mwanamke peke yake, lakini kumbe tunaambiwa tusichague kazi. Bakari Kawina yeye pia anafanya vitu pengine wewe mentality yako anatakiwa kufanya mwanamke, lakini yeye ni mwanaume anafanya hivyo kwa ufasaha mzuri na wateja wake wanamwamini sana. Tuko naye hapa tunapiga naye story, alianzaje, wateja wake ni kina nani, anapatikana wapi, lakini pia kwa nini alichagua kuchora au kazi hii ya uchoraji wa hina ama piko na asifanye kazi nyingine. Ungana nami hadi mwisho. Mimi ni Zainab Mtima. Kama nilivyokuambia, huyu ni Bakari Kawina, atatueleza. Bakari, tuambie umeanzaje kazi hii ya uchoraji, lakini kwa nini uchoraji? Kwa nini usiwe labda kitu gani ambacho unafanana nacho, muigizaji au kitu gani, au unafanya vyote?
Yeah.
Basi tuambie kwanza, ulianzaje swala la uchoraji?
Mi mwanzo sikuwa na fani ya kuchora hina, japokuwa nina fani ya kuchora ambayo nikupo naweza tu kuchora shule vile kawaida, manila au ramani, vitu tofauti tofauti shule. Lakini mwanzo wa mimi kuingia kwenye hili swala, mimi nilianza kujifunza kucha. Nadhani hata hapa ofisini kwangu kunaonekana nilikuwa naanza kwanza kufanya kucha. Ila the time ambayo sehemu ambayo nilikuwa nafanya hiyo kazi ndio ilikuwa kuna hii fani ya uchoraji wa hina. Na kulikuwa kuna wanafunzi na nini, ila mimi nilikuwa si mwanafunzi wala nilikuwa sijawahi kupenda hichi kitu. Lakini just kwa sababu nilikuwa naangalia watu kila siku pale wako kwenye darasa, just nikajaribu na mimi kujaribu kwamba hebu nitaweza.
Kuchora.
Lakini kwangu haikuwa ngumu kwa sababu tayari nina fani ya kuchora. Kwa hata kwenye kushika koni pia haikunisumbua kwa sababu naona kila siku wanaelekezwa hivi, wanaelekezwa hivi. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo.
Okay. Na ulitumia muda gani? Maana ushabezi kwenye kucha, watu washakuzoea Kawina anachora, anaweka kucha, anabandika kucha, kucha makomana na rangi, si ndivyo?
Yes.
Haya, ghafla kwenye hina ama piko. Hivi piko na hina kwanza ni tofauti au kitu kimoja?
Tofauti ni rangi tu, ila ni kitu kimoja, yes.
Ile nyeusi, hii nyekundu. Haya, mara ghafla kwenye piko inakuwaje hivyo? Watu walikuchukuliaje?
By the way, hii ni ajira na ni fani, na hakuna kitu kizuri kama fani ambayo unatumika mkono wako. Kwa sababu hivyo vitu vingine, let's say ningekuwa nimeajiriwa ofisini kwa mtu, kakasirika akanifukuza, sina maana nitakaa na njaa sasa, au nitabidi nitumie nguvu kubwa tena kutafuta kazi nyingine. Lakini hichi kitu ni kwamba mimi nisipopata hela leo au leo nikakosa hela ya kula, ina maana ni mimi sijatoka kufanya kazi au sijajishughulisha, kwa sababu kipato changu kipo kwenye mkono wangu.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu ulipoanza, ulisema umeanzia kwenye kucha, alafu ghafla umetamani kuchora hina ama piko. Ugumu kwenye kuanza kuchora, maana mimi mwenyewe nilikwambia hapo mwanzo nilikuwa nachora chora vitu vyangu lakini sioni vikielekea vikifika mbali. Wewe kwako ugumu au wepesi ulikuwaje?
Ugumu kwangu haukuwa mkubwa kwa sababu tayari nina uwezo wa kuchora. Nilikuwa nina fani ya kuchora. Kwa kwangu haikuwa ngumu. Hata pia kwenye kumaster na kuwa mchoraji mzuri pia haikunichukua muda mrefu kwa sababu ni kitu ambacho najua. Yaani kwamba nilikuwa naweza kushika peni nikachora iko kitu vile vile. Tofauti ni kwamba wakati huu inabidi ushike koni. Kwa hiyo tofauti ambayo nilikuwa naipata au ugumu ni kwamba ni namna tu ya kucontrol hichi. Kwa hiyo nilivyoweza kucontrol hii wala haikunichukua muda mrefu mimi kujua.
Uaminifu, watu walipataje uaminifu kwamba huyu sasa hivi anajua, hawezi akatuchora vitu vya ajabu? Au yani hivyo, watu walikuamini kwa muda gani?
Hadi kuaminika ilichukua karibu miaka miwili. Karibu miaka miwili.
Kwa hiyo kumbe ni muda kidogo eh?
Yes, na nipo kwenye hii fani muda mrefu. Kwa kwenye muda wa miaka miwili ni kwamba nimeanza nyumbani. Baada ya kujua hiyo sehemu, lakini nikopo siwezi kufanya hapo kwa sababu siwezi kumchora mteja au na nini. Kwa hiyo nikopo na viwanja vyangu vya mazoezi nyumbani ambapo mama zangu wadogo, marafiki zangu kipindi hicho wa kike kike nyumbani ambao unakuja baba, mimi nimeshajifunza kuchora, njoo kuchora, unajua zile. Nishawachafua sana. Kiukweli nishawachafua sana.
Okay.
Na binafsi mamangu mdogo kiukweli namshukuru sana kwa sababu nilikuwa nikiona kitu yeye ndo nilikuwa rahisi sana kumchukua na kumwambia naomba kuchore, sababu yeye pia anapenda, kwa hiyo alikuwa hawezi kukataa. Yeye anakupa tu hapo nambandika na yule ni sasa hivi hina. Zamani kupo sana piko. Kwa hiyo unamchafua vizuri kutoka hapo mkono kama kamwagiwa masizi, yeye kwake sawa. Yeah, kwa hiyo nimepata uzoefu huko.
Okay. Ya, nataka kufahamu pengine changamoto. Kwa maana mtu anakuchukulia kwamba hii huyu anafanya mambo ya kike haya, kwa nini asifanye vitu vingine? Hii isha kutokea kwamba mtu anakuchukulia huyu atakuwa mambo fulani huyu, vitu kama hivi. Hii ikoje?
Haya, mtoto wa kimjini mjini.
Mtoto mjini mjini.
Mtoto wa kimjini mjini. Mimi kikweli binafsi changamoto zilikuwepo na zilikuwepo nyingi sana. Na isingekuwa mimi mvumilivu na kujua kitu gani leo nataka au nini kesho kiwe, nadhani ningeshaacha, kwa sababu changamoto zilianza pale ambapo nimeanza tu kutengeneza kucha hizo, kupakapaka rangi. Unajua mimi nimekuwa maisha ya Kiswahili sana, yani Uswahilini, na Uswahilini watu wakishakuona umekaa saluni na washaosha wadada miguu na nini, yani tayari lazima iwe topic. Kwa hiyo changamoto nilizianza muda mrefu, yani mpaka nakuja kwenye kuchora nishakuwa chronic, yani kwamba sasa vile vitu tena kichwani kwangu haviingii, yani naona tu makelele. Na iliniweza pia kuvumilia kutokana na nini, mimi naingiza pesa. Unajua mimi hadi naanza hii kazi nilikuwa tu mtaani, nipo sina kazi, ninazurura tu, naenda huku narudi huku, lakini nilipoanza tayari nikaona kuna kitu na gain. Kwa hiyo sasa maneno hayawezi kunizuia mimi, ila changamoto zipo, matusi ni mengi, hususan mtoto wa kiume hivi utatukanwa sana. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi kiukweli, nimepitia vitu vingi sana hadi kuja kwa sasa kukaa sawa. Tuseme ndani ya hiyo miaka miwili yote ya mwanzo ambao mimi najitafuta, ni miaka ambayo ilikuwa migumu sana kwangu.
Okay.
Maneno yalikuwa ni mengi mtaani ambao yanaongeleka nje, hadi mengine yatawafikia hata watu wako wa nyumbani wa karibu, utaanza kuulizwa hivi, utaulizwa hivi. Yeah, kwa changamoto zilikuwepo.
Ikitokea au ilivyotokea, pengine ishatokea maneno yanafika labda nyumbani kwa wazazi waliokulea, wanakuambia kitu gani? Au achana na hiyo kazi ama tafuta kazi nyingine, au ni kweli unafanya vitu vya ajabu, au inakuwaje?
Uzuri unajua nyumbani ni watu ambao wamekulea, eh? Kwa hiyo wao wanakujua vizuri sana, na kama mtu kubadilika kwa tabia au kwa chochote, sehemu ya kwanza kuona ni nyumbani. Yaani hawa watu wengine hawa ni matokeo tu ya baadaye, ila wale watu wa nyumbani ndio wanajua. So mimi wanaona na wananijua vizuri tokea huko mdogo mpaka hapo nilikofikia kwanza kazi, wanaona, na pia toka nilipoanza kazi mabadiliko gani yapo wanaona. Kwa hiyo ilikuwa tu unaambiwa tu unasikia vinavyoongeleka, haya, unajua zile kwamba no, usiache kazi, acha hii kazi usifanye, akati wanajua kwamba wewe tayari kuna sehemu inakusogeza, kwa sababu nilikuwa sasa naweza kujimudu, siwezi tena asubuhi kwangu kumwambia naomba la vitafunio, naomba hichi, naomba hichi, kwamba unaweza mwenyewe kujinunulia nguo kafanyaje. Kwa nyumbani sikuwa na changamoto kwamba wanizuia au ni nini, ni kwa sababu niliishi familia ambayo watu waelewa.
Okay. Tuzungumze kuhusiana sasa baada ya miaka hiyo miwili ya changamoto na kujitafuta, sasa hivi una ofisi yako hapa. Mafanikio tangu umeanza hadi sasa hivi unajiona wapi, au umetoka wapi na sasa hivi upiga hatua, pengine watu gani ambao wanasema huyu pengine nisingekuwa chora hii nisingeonana naye, sasa hivi anakupigia simu, anaomba booking, unakuja unamchora?
Binafsi kwa mafanikio nimesogea sehemu kubwa sana. Sehemu kubwa sana ambayo vijana wengi wangetamani pia kwa nilikofika. Kwa sababu mi nimeanza hivyo, nimeajiriwa na mtu, nimefanya kwa mtu kazi karibu miaka 3 mpaka mimi kuja kufika sasa hivi kuwa na biashara yangu na miaka 4 sasa. Kwa hiyo ni muda mrefu na mafanikio yapo. Ndo kama hivi na saluni yangu mwenyewe binafsi najitegemea, ambayo inaweza kuniendeshea maisha yangu ndani na nje ya maisha yangu. Kama hivi tuna familia, kuna mimi mwenyewe nataka kujiangalia. Kwa hiyo mafanikio yapo.
Okay. Ni mtu gani ambaye anasema huyu labda ni maarufu, Sheikh mchora au mtu mkubwa, tuseme, nadhani unanielewa nikisema hivyo, ambaye amevutiwa na uchoraji wako, ametamani umchore?
Nimefanya kazi na watu wengi sana. Nimefanya kazi na watu wengi sana kwa sababu nikisema kama hivyo nimeanza kwenye kucha na nini, kwa watu maarufu nimeanza kuwahudumia muda mrefu. Sana sana kipindi ambacho natengeneza kucha, nishaenda sana kuwafanyia kazi kama hivyo akina Irene Uwoya, akina Queen Darleen, yani wasanii wengi tofauti tofauti nishafanya nao kazi.
Okay. Gharama, mtu anakuja anataka kuchora nini, piko au hina, gharama inakuwaje? Inategemea na ua ama unachagua au inakuwaje hiyo sanaa?
Mimi niko na bei elekezi na iko very affordable, lakini kwa maudhui ya kazi yangu siwezi kuitaja kwa sababu Watanzania tunaishi kila mtu yupo kwenye rate yake. Naweza nikataja bei hapa mwingine nikamtisha, lakini sisi binadamu tunaweza kuzungumza. Kwa hiyo sometimes bei watu hukaa chini na kuzungumza.
Kuzungumza.
Naweza nikataja hapa mwingine alikuwa anatamani kuja kwangu, lakini baada ya bei akaogopa hata kuniuliza. Yes.
Ni kipindi gani watu wanakuwa wengi wanamiminika, unapata wateja wengi wa kuchora?
Ni vipindi vya harusi. Sasa kwenye hii miezi wa 5 kwenda wa 6 kama unavyojua pale harusi zinakuwaga nyingi katikati ya mwaka na pia karibu na Ramadhani. Watu wengi si unajua vile tuna watu wanataka kuoa na nini kwa pale na muda ambao watu ni wengi sana ni kipindi cha sikukuu ya Idi.
Okay. Haya, tuzungumzie uchoraji. Unamwanza mtu unamchora. Ishatokea kwamba umechora ua hili, unamwona kabisa umekosea na unajua hiyo utakuta labda pengine mtu mweupe bahati mbaya, unatamani kufuta, wewe inakuwaje? Yaani ukishaanza ni kwamba umeanza au ishakutokea changamoto hiyo kwamba umechora katikati umekosea?
Kukosea kupo, ndo kipindi hicho ambacho nasema nilikuwa najitafuta. Yes, kukosea kupo, mtu unamkosea, unamchafua. Mwingine ndo anakwambia ishia hapo hapo, asante. Mwingine atakubali tu malizie, ila kesho hatorudi tena. Mwingine ataenda kukuchafua huko nje hajui kuchora, yani vinakupa vitu vingi. Lakini mpaka tulikofikia sasa hivi ni kwamba hicho kitu tena hakiwezi kuwa. Japokuwa sasa hivi sasa kwenye kuchora lazima mimi na mteja wangu tukae tuamue nini tunakitaka kuchora, kwa sababu aina za kuchora ziko design tofauti tofauti. Kuna Indian, kuna Arabic, kuna Somali, yani yes, kwa design ziko tofauti. Kwa lazima nitakaa na mteja wangu kwanza nimuulize nini anachotaka kukichora. Akishaamua anachotaka kukichora, pia tunaweza kutafuta picha kuchagua anataka kitu gani, sababu naweza mimi nikawa nimekaa, japo kuwa wengi wananiamini, anaweza tu akaniambia Kawino, wewe nichore unachofikiria, na nikamchora mtu akapenda. Lakini pia sometimes sitaki, kwa sababu huwezi jua muda huo mimi kichwa changu kinawaza nini. Naweza nikachora kitu miko kwa kizuri kwao kakuchukiza. So ndo maana mara nyingi tunakaa chini tunachagua, bwana, maua haya matatu manne, umelipenda lipi? Nimelipenda hili, na mimi nakushauri hili sio zuri sana, labda hili au hili, okay, tumechagua hili na kuchora.
Mwitikio, kuna mabadiliko ya hina na piko. Sasa hivi watu wanachora sana kitu gani?
Ndio red hina wanaita, eh?
Yes. Sasa hivi watu wengi sana wanachora red hina. Ila na uzuri pia mashallah Tanzania sasa hivi Waarabu ni wengi.
Na hiyo kweli imeumbiwa Waarabu.
Kwa siku hizi hata wadada nao mashallah rangi nzuri, hina zinakubali. Kwa hiyo mwanzo wengi piko vile kwa sababu watu wanasema mimi mweusi haiwezi kutokea, lakini ile red hina hata kama ni mweusi itakolea.
Kumbe hata mimi natokea.
Wewe mweupe kabisa. Hii inatokea bila shida.
Okay. Na unatumia muda gani kuchora? Pengine labda mtu anataka mikono tu. Ya, labda hapa hadi hapa.
Ita depend na design. Sababu design sometimes unaweza kufanya uchukue muda mrefu au muda mfupi. Sababu sometimes design zingine ni za kuzunguka, mtu atakuzunguka mkono mzima, mwingine anataka achora simple labda juu. Kwa hiyo inategemea na design.
Okay. Mwisho kabisa, kazi yako hii umetuambia umepata kidogo changamoto hapo, maneno yalikuwa mengi. Unawaambia nini vijana wenzako wanaokutizama, walikuwa wana perception tofauti, pengine wanakuchukulia tofauti? Unazungumza na vijana ambao hawana kazi, pengine wanachora sana huko lakini hawajapata hizo connection. Nini wafanye, wajitafutie, wajitafutaji kama ambavyo umejipata pengine hapa?
Cha kwanza tusichague kazi. Hicho ndio cha kwanza. Halafu unapokuwa nafanya kazi, kuwa na malengo, nini unataka. Focus kwa kile ambacho wewe unakiwinda. Mimi nadhani nimefika hadi hapa kwa sababu nilikuwa najua nini nataka au nini kiwe baadaye kwangu. Kwa hiyo tukisikiliza sana porojo zinaweza kukutoa mchezoni. Yaani tusisikilize sana maneno kwa sababu binadamu always ni waongeaji. Ukiwa una kazi utasemwa, ukiwa na kazi utasemwa. Kwa hiyo utabidi uchague mawili, usemwe una kazi au usemwe ukiwa na kazi unaingiza hela. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu tufanyeni kazi, tusichague kazi. Unless otherwise kwamba hicho kitu kinaweza kukuingizia kipato kwa namna yoyote ile, basi pambana nacho. Usiibe tu wala usivunje sheria ya nchi, ila kama kipo huru kwako basi kifanye.
Katika kujitafuta umeanza muda mrefu ndani ya 2 years back, umepata sasa ulichokuwa unakitaka, unachora watu, watu wanakupigia simu wa maarufu na watu wengine wa kawaida. Hiyo moment ulikuwa unaizungumziaje? Pengine ulikuwa unaiwish imefikia, kupigia simu huyu anakupigia simu mwanamuziki, anakupigia simu mwigizaji, nichore au niweke kucha, ilikuwaje?
Na kitu gani unakikumbuka katika wasanii unasema hichi hapa?
Cha kwanza unapopata nafasi ya kumhudumia msanii tayari inamaanisha kwamba kuna ukuaji. Kwa sababu sisi Watanzania tulivyo tunapenda sana kuaminishwa kupitia watu. Na kuaminishwa kupitia watu kivipi? Na mimi ninapoona leo Kawina amefanya kazi na msanii fulani, kuna mtu atasema yes, sasa kama hadi kafanya kazi na yule, ina maana anachokifanya ni bora. Au tunaweza kupata pia income kubwa kupitia yule mtu kwamba ana watu, yeye ana fan base kubwa. Let's say kuna watu wake nao wataona, watasema ah, kamchora Uwoya, mimi nampenda Uwoya, basi nitaenda ile sehemu kwa sababu fulani ameenda. Kwa hiyo hicho kitu kinatuongezea ukubwa, na pia kwangu nakuwa very proud kwa sababu hadi msanii akuchague wewe umhudumie si jambo dogo. Kwa sababu ina maana amekaa na hadi amekuchagua. Mimi kwangu pia ni furaha kwa sababu naona sasa kwamba yeye anaweza kunisogeza sehemu. Japokuwa pia hao hao changamoto pia. So unajua tena anaweza nikaa natumia mimi brand sasa. Sasa Kawina mimi fulani. Twende hapa Freeboat. Sasa hapo ndo pagumu.
Isha kutokea hiyo?
Zipo hizo zipo. Mtu anakupigia simu tena kwa sikukuu unakuta eti oh mimi fulani. Uje hapa unichore nitapost Insta. Like serious, niache wateja wangu hapa kuta wengi na nini, nikufuate wewe tu, nikuchore kwa sababu ya tag moja tu ya Instagram. Sometimes sio sawa. Sisi siendi.
Hujawahi kufanya hivyo?
Yaani hiyo siendi kwa sababu hadi umeniona kwa sababu umeona kitu kwangu. Kwa jaribu tuheshimu, kila mtu aheshimu nafasi ya mwingine.
Okay.
Njoo tuzungumze. Mimi kama nataka tag just nitakwambia. Sister, mimi nakuchora hii. Mimi naomba tu nipe tag nitangaze. Au wewe unaweza kunipa tag kwa mapendekezo yako. Au mimi tumemaliza kufanya kazi nitakuomba, naomba tupige picha, ni post na nini hivyo. Ni mawili, ukiniambia mimi sitaki nitakulazimisha. Kwa sababu lazima tufuate Protocol ambazo zitaweza kutusaidia watu wote, ila tusiwe na zile mimi fulani utawala. Hapana.
Wanaita nini? Umezungumza utawala, nimekumbuka kuna jambo moja. Ndo kontawa.
Kontawa, nataka kwamba mimi kontawa za town hapa, mimi bila wewe utaenda. No, hivyo vitu
Na zamani watu walikuwa sana wanahusisha kuchora people ni dini ya Kiislamu. Sasa hivi ikoje? Watu wakina Grace, wakina Judy wanachora?
wengi wengi sana sasa hivi, kwa sababu huu ni urembo. Huu ni urembo. Mwanzo ilikuwa ni tamaduni kwamba hii ni tamaduni ya Waislamu, lakini pia ni kwenye vitabu huu ni urembo. Ukiachana kuwa ni tamaduni, kwa sababu kipindi hicho zamani wanachora sana Waislamu, lakini huu ni urembo. Sasa hivi dunia imekuwa kwa sehemu kubwa, watu wanaelewa vitu vingi. Kwa sasa hivi si Mwajuma, sio Epi, wote wanakuja wanachora na wanapendeza, mashallah.
Hapo tumefikia mwisho. Usichague kazi as long as ina fulusi mwisho, wewe fanya kazi, achana maneno ya watu. Maneno ya watu yatakutoa mchezoni. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa tumefikia mwisho. Tulikuwa na Bakari Kawina, mchora hina ama mchora piko kutoka hapa Kinondoni Manyanya. Mimi ni Zainab Mtima, nyuma ya kamera yuko Eric John.